Kumbushe jambo moja ya kwamba sio tu Mbarikiwa aliyefungwa gerezani kwa sababu alikuwa anawatetea wanaoonewa, sawa na maandiko ya Isaya 1:17. Mwito wa Mungu hauna majuto. Inaweza ikawa inaonekana kweli Mbarikiwa alikuwa ile siku wetu anaita kilomolomo, alikuwa anaongea sana. Alikuwa anaongea sana, yani akiona ubaya wote anaongea, mara amemsema sijui nani huko kiongozi, mara. Lakini mwito wa Mungu hauna majuto. Wako watu mle gerezani wamefungwa kwa sababu ya kubaka, kwa sababu ya kuiba, kwa sababu ya kuzini, kwa sababu ya kujaza mimba wanafunzi. Yaani wako watu mle wamefungwa kwa skendo mbalimbali. Ninaamini kufungwa kwa ajili ya Kristo ni fahari kubwa sana. Ni fahari kubwa. Sababu ndani ya Biblia tunaisoma wako watu walifungwa kwa ajili ya Kristo. Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambao Mungu amenipa neema ya nije niseme nanyi. Unaweza kuona mazingira niliyopo na muonekano wangu huenda sio mzuri sana, lakini pia inaweza ikawa ni miongoni mwa injili kwako kwamba nikiwa naendelea kufanya kazi niliona hapana niongee jambo. Na kimsingi pia wakati mwingine tuwe tunaonekana hata kwenye kazi unazofanya, ili kwamba watu wasio wanajua kama nyinyi ni watu tu wa kwenye kamera au ni kama watu fulani tu ambao mnakuwa mnakaa mnasubiri let's say sadaka na vitu kama hivyo. Kwa ili kuwajulisha watu kwamba huwa unafanya kazi, wakati mwingine ni kuonekana ukiwa huko kazini sasa, au kuongea ukiwa huko kazini, watu wanaweza wakawa wanajua kwamba kweli unaweza ukawa unafanya kazi. Kwa hiyo sioni haya kuongea nikiwa na muonekano huu, kwa kuwa pia nimetaka ufahamu kwamba huwa nafanya kazi na sioni haya kufanya kazi, wala sioni haya kazi aina yoyote ambayo ninapoifanya inaweza ikanifanya whether nionekane kama dhaifu. Nafahamu mwanadamu hawi dhaifu kwa sababu ya kile anachokifanya kwamba kinaangaliwaje na watu, isipokuwa mwanadamu anakuwa dhaifu kwa sababu ya yale anayofanya ni ya akili kiwango gani au ni ya hovyo kiwango gani. Leo nimekujia na title kwamba mwito wa Mungu au karama za Mungu hazina majuto. Mwito wa Mungu hauna majuto. Haijalishi tutapitia mazingira gani katika huyu Mungu ambaye ametuita, ila mwito wa Mungu hauna majuto. Ni kweli tunaumia sana. Swala la mchungaji Mbarikiwa kufungwa gerezani sio swala ambalo linafurahisha hata kidogo. Hakuna mtu ambaye babake anaweza akafungwa yeye akawa anafurahi, labda kama yeye ndio mchawi aliyeloga. Lakini vinginevyo hakuna kitu kinachofurahisha. Lakini katika kupita kwangu kwenye Biblia nikawa nimeona maandiko fulani ya ajabu sana, ya ajabu sana ambayo nitaka nije kushirikiana wewe upate kufahamu kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa aina gani, na yeye pia kwa nini huwa anaruhusu haya. Katika kitabu cha Warumi 11 mstari wa 28. Warumi 11:28, niko na Biblia yangu hapa, tasoma. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu. Kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu. Bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. 29. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Na kama tunamtumikia Mungu kwa moyo wa dhati, huwezi ukaja kujuta kwamba ni kweli kuna wakati hata kina Yeremia walijuta, lakini bado kuna wakati ambao walikuwa wanajiona heri kwa kule kutumika kwa Mungu kuliko angetumika kwa shetani. Nikukumbushe jambo moja ya kwamba sio tu Mbarikiwa aliyefungwa gerezani kwa sababu alikuwa anawatetea wanaoonewa, sawa na maandiko ya Isaya 1:17. Hivi leo nilikuwa naulizia mzigo wangu fulani niliagiza China, nikawa naambiwa mizigo hadi ya mwezi wa 9 bado imechelewa, haijatoka bandarini.
Nauliza shida nini? Nasema bado ile kampuni ya Dubai ya DP World haina mapatano mazuri na serikali. Kwa hiyo tuitegemee DP World ambayo itakuja kutengeneza mambo, lakini ni DP World iliyokuja kuharibu mambo, na hali sasa ndio iko hivyo. Lakini achana na mambo ya DP World, nitawajia wakati mwingine. Niongee sasa kwamba mwito wa Mungu hauna majuto. Inaweza ikawa inaonekana kweli Mbarikiwa alikuwa ile siku wetu anaita kilomolomo, alikuwa anaongea sana. Alikuwa anaongea sana, yani akiona ubaya wote anaongea, mara amemsema sijui nani huko kiongozi mara. Lakini mwito wa Mungu hauna majuto. Wako watu mle gerezani wamefungwa kwa sababu ya kubaka, kwa sababu ya kuiba, kwa sababu ya kuzini, kwa sababu ya kujaza mimba wanafunzi. Yaani wako watu mle wamefungwa kwa skendo mbalimbali. Ninaamini kufungwa kwa ajili ya Kristo ni fahari kubwa sana. Ni fahari kubwa. Sababu ndani ya Biblia tunaisoma wako watu walifungwa kwa ajili ya Kristo. Ndani ya Biblia tunaisoma wako watu waliumizwa, waliteswa kwa namna kadha wa kadha. Hasa anachongea hapa katika mstari wa 30 anasema hivi: kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi, mmepata rehema kwa kuasi kwao. Sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao. Kadhalika na hao wameasi sasa, wameasi sasa. Huu mstari wa 31, Warumi 11:31. Kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu 32, maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi, ili awarehemu wote. Kwa hiyo tuna imani sana na Mungu, tuna imani sana na Mungu kwamba alitutoa sisi kwenye uasi ule. Waovu hawa hawatakuwa waovu milele. Ni kweli wanaweza kawa wagumu au wabishi kuokoka na hatimaye wakafia katika uovu wao, lakini hiyo pia sio ishara kwamba Mungu hawezi kuokoa. 33, jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu na yeye milele. Amina. Mwito wa Mungu hauna majuto wala karama zake. Karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Ni kweli tunayopitia sisi leo ni magumu ambayo tunalia kwa namna moja au nyingine, lakini bado tunazidi kusema wokovu ni kitu bora. Wokovu ni kitu bora hata kama itaonekana Mungu gani huyo amewaacha kwenye vifungo. Soma haya maandiko vizuri. Soma Biblia vizuri. Si unazungumzia Biblia ipi? Si unazungumzia Biblia ipi? Biblia hii isomeni vizuri wapendwa. Humu ndani ya Biblia hakuna nabii hata mmoja aliyetabiria watu mema, hayuko hata mmoja. Manabii wote walikuwa ni Mungu analalamika, tangu Isaya hadi nabii wa mwisho Malaki. Fuatilia hao manabii wakubwa, anzia Isaya, nenda Yeremia, nenda Maombolezo Yeremia, nenda nabii Ezekieli. Hama hao manabii wakubwa, nenda manabii wadogo, nenda Danieli. Utafungua kitabu gani kwenye Biblia utakuta nabii anasifia watu mafanikio, mwaka wa kufanikiwa? My dear, hii Biblia unakuta manabii walikuwa wanalalamika uovu, uovu, uovu. Wanadamu acheni uovu, wanadamu acheni uovu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nikwambie tu jambo ya kwamba mwito wa Mungu hauna majuto wala karama zake. Wako watu walitumbukizwa kwenye mashimo ya simba, walitumbukia mle, Mungu akaokoa. Lakini wako watu wengine akina Yohana walikatwa vichwa vilirudi. Wengine walikatwa vichwa vilikatika moja kwa moja. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa akikurudi. Yohana yule wa Patmo alikatwa kichwa, mwanafunzi wa Yesu alikatwa kichwa kikarudi. So kuwa unamcha Mungu hakuondoi magumu ya namna mbalimbali kwenye maisha yako, akuondoe magumu ya namna mbalimbali. Ila niambie, karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.